Yaani kidenja ananitolesha kishenzi, na niko hapo maskani hata niko peke yangu kishenzi. Mimi nataka nikauke zangu sasa hivi hapa mimi namna gani vipi? Hapa na nicholesha cholesha hapa mimi na harakati zangu za kina nilio. Kama hivyo mpaka kiishe. Wewe. Njoo hapa.
Vipi, kuna tatizo?
Wewe kuna tatizo naulizia mbali kuja hapa. Unanipa nini nikisema na tatizo?
Kuna shida gani?
Wewe kusalimia hujui, si ndio maana? Njoo kwanza hapa unakoloma koloma nini kwanza wewe unatokea? Mimi nazungumza na wewe masaa tumekaa kimya kwanza tulia wewe unakaza kaza nini nitakutia nako nijue vizuri.
Wewe shida yako nini?
Unataka kutamba unajua hapa wapi? Wewe unajua vizuri mimi ni nani? Au unaona sababu nimekuita kwa staarabu unakuja namna gani hivi msubiri kwanza. Unatokea wapi sasa hivi?
Tulia basi, tulia kwanza.
Unatoka wapi na kuuliza?
Na gani sasa hizo unazoleta?
Sikiliza wewe. Wewe sikiliza. Ulishapungukia kitambo hapo hivi. Alafu mimi hapa konki kitambo. Wewe unajua hii njia imejijenga wenyewe. Eh? Wewe sikiliza. Mimi nimekaa hapa niko naulizia maboya maboya kama nyinyi ndio nitakayochangia mimi langu pende nikauke. Wewe tu wewe.
Sasa hizo.
Wewe sikiliza.
Kazi gani umejichagulia hiyo sasa?
Sikiliza, sikiliza. Usitaki kujifanya unanitia kibesi. Ugeni wako nishaustukia kitambo. Hapo wenzako wakipita hapa anachangia.
Takutia mwizi hiyo jua.
Wewe unitia mimi mwizi maskani kwangu. Eh? Wewe unataka mimi kazi ya kufanya si ndo manake?
Basi.
Eh? Unataka kuanzishia kwa mtani si ndo manake?
Tia mwizi unajua?
Wewe unataka kunitia mimi mwizi? Wewe unajua mimi nani? Eh? Ah, piga kelele basi sasa mwizi. Waje hapa waje. Ah, piga eh. Mzee Musa, mzee nani? Piga kelele basi. Eh? Ah, piga kelele sasa. Eh, piga kelele. Alafu muone hapa kina nani wanakao kuja hapa. Wote wakija na kufutisha wewe. Nyauba wewe. Au mimi nakusikilizia sana nini?
Basi yameisha.
Nitakuchinja wewe ya maisha na nani? Unataka na mimi ya maisha? Nitakunyonya mate mimi. Wewe ndio masuala ya kipumbavu hapa.
Yaishe basi.
Wewe unapita na nani umependeza hapa kama mchungaji unapita ulaleki zako unatembea na 900 mfukoni. Wewe nisikie bali yangu, nisikie. Kwanza usitaki kunitibua kabisa ni mpaka sasa hivi. Unanisikia? Waulize wazee wote hapa mtaani wanajua mimi mtoto wa nani. Alafu utakupiga piga kelele, nataka nipige kelele za mwizi. Ah, piga basi. Piga. Au nikusaidie? Eh? Nikusaidie? Ah, mwizi basi ita eh. Ah, nisikilize wewe. Sikize mwanangu, nitakunyonya mate sasa hivi. Shanisoma? Nitakutia vichwa sasa hivi wewe. Mungu wa mkubwa.
Basi yaishe.
Wewe una nini? Unataka kunikatisha nini?
Basi yaishe.
Unataka kunikatisha nini?
Yaishe basi yaishe.
Wewe sikiliza, mimi niko na udi mzuri wewe. Nitakuchanga changa sasa hivi hapa. Wewe unataka masuala kwa uchungaji utakuletea unyenyekevu mimi hapa. Nitakupiga mate menyauba wewe. Mtoto wa kiume anatembea hata smartphone una afu unapendeza pendeza bila sababu, toka hapa wewe. Basi na nani bwana? Kwenda huko. Wewe unatembea ustaarabu hapa. Unaona nichukua kuchukulia poa. Nitakuchinja kweli. Wewe mimi mpanga kupatia vigogo hivi. Mbwa kama nini? Hata marehemu alikuwa na jeuri kama wewe hapo wenzako tayari hapo. Mbwa wewe. Washa vurugu hapa na ile zetu sisi kinaonekana kigeni kile. Na wako nipajua ukupanga afu uone shughuli yangu nitakao kuonyesha mbwa. Mbwa. Sasa mimi naenda kula nini? Ngada ngada. Na ukidenja.
Karibu mwalimu.
Asante sana, shukuru mwalimu.
Yaani Mr. Chazi, hii shule sijui kama utaiweza, maanake kuna watoto. Hii shule kuna watoto watukutu, wajeuri, maanake kila mtoto nadhani unajua tabia zao jinsi zilivyo.
Sawa. Unajua mwalimu, mimi ni mtu mmoja ambao na saikolojia sana ya kumsoma binadamu. Au ninaweza nikasema ni mtu mmoja ambao anasoma sana saikolojia ya mtu. Kwa hiyo naweza nikaishi na kila mtu. Na endapo mwanafunzi anavuka mipaka, basi taratibu zake zipo zitafuatiliwa.
Yaani, sijui nitafanya, ila ndio hivyo. Serikali yenyewe ndio imeamua. Karibu sana.
Mimi nashukuru mwalimu.
Tutasaidiana kwa kila hali hapa, matatizo yote tutasaidiana, tutasimamia vizuri.
Ndio.
Acha basi nikupeleke kwenye ofisi za walimu wengine wakapata kukufahamu vizuri.
Ndio. Ah, nitashukuru sana. Asante.
Twende basi.
Fine. I'm fine. Okay, sit down. Eti wanafunzi, kuweni na uchungu wa mali za wazazi wenu. Kuweni na uchungu na muda mnaotumia. Jalini muda, sawa? Msipoteze muda bila msingi. Mnachora vitu vya upumbavu kama hivi, vitawafikisha wapi? Nini mnajifunza? Eti mnategemea utavuna nini kwa hali? Eh? Kuweni makini, sawa? Jalini muda, jali, sawa, sawa. Okay. Aje moja afute ubao. Toa nini? Unafutaji nini, si ndio? Eh? Unaenda kipindi cha mwalimu mwingine anaingia sasa hivi.
Kwa mimi nataka kwenda toilet. Eh? Ah, piga kelele sasa. Eh, piga kelele. Alafu muone hapa kina nani wanakokuja hapa. Wote wakija na kufutisha wewe. Nyauba wewe. Au mimi nakusikilizia sana nini?
Basi yameisha.
Nitakuchinja wewe ya maisha na nani? Unataka na mimi ya maisha? Nitakunyonya mate mimi. Wewe unaleta masuala ya kipumbavu hapa.
Yaishe basi.
Wewe unapita na nani umependeza hapa kama mchungaji unapita ulaleki zako unatembea na 900 mfukoni. Wewe nisikie bali yangu, nisikie. Kwanza usitaki kunitibua kabisa yani mpaka sasa hivi. Unanisikia? Waulize wazee wote hapa mtaani wanajua mimi mtoto wa nani. Alafu utakupiga piga kelele, nataka nipige kelele za mwizi. Ah, piga basi. Piga. Au nikusaidie? Eh? Nikusaidie? Ah, mwizi basi ita. Ah, sikilize. Sikilize mwanangu, nitakunyonya mate sasa hivi. Ushanisoma? Nitakutia vichwa sasa hivi wewe. Mungu wa mkubwa.
Basi yaishe.
Wewe unataka kunikatisha nini?
Basi yaishe.
Unataka kunikatisha nini?
Yaishe basi.
Wewe sikiliza, mimi niko na mudi mzuri leo. Nitakuchanga changa sasa hivi hapa. Wewe unataka masuala kwa uchungaji, utakuletea unyenyekevu mimi hapa. Nitakupiga mate menyauba wewe. Mtoto wa kiume unatembea hata smartphone una afu unapendeza pendeza bila sababu, toka hapa wewe. Basi na nani bwana? Kwenda huko. Wewe unatembea mstaarabu hapa, unaona nichukua kuchukulia poa. Nitakuchinja kweli. Kwa mimi mpanga kupotea vigogo hivi. Mbwa kama nini, hata marehemu alikuwa na jeuri kama wewe hapo wenzako tayari hapo.
Nasemaje?
Nataka niende toilet.
Afu vitu gani vya ajabu ajabu unavaa hivi? Mwanafunzi unavaa vitu vya ajabu ajabu kama hivi, una maana gani? Eh?
Bosi basi unifahamu.
Wewe. Kuwa makini sana, nenda haraka mimi. Fanya haraka.
Mwanangu sio poa.
Wapi tena?
Mwanangu bwana nimekukuta kidenja.
Nipange.
Hivyo ticha kuja kutambulisha leo asubuhi ulimwona?
Yule koya koya alokuja hapo hapo huyo.
Yule alivyo kama afande afande hivi.
Ah, mpuzi mmoja. Mimi mwenyewe mwana toto sheria zake za kibwege, mimi kuja kustay zangu. Kwani vipi?
Mwanangu yule ticha mwanangu mimi sikujua kama ticha. Leo si unajua mitaani kwangu mimi ndo harakati zangu na kitani kwangu.
Mimi nakuelewa.
Eh, naifu sana.
Sasa mwanangu yule jamaa anapita pale, mimi si nikajua mlaia tu kama wa kawaida. Hapo nikakamata nikaminya nikamsaula, sikujua kama teacher.
Ah.
Pia zangu class sasa hivi mwanangu si ndo anakuja afya yangu kumbe ndo teacher. Literature. Unaona bwana?
Eh.
Basi mwanangu nimetoka kishenzi, yani kwa ile jao nikamua mke zangu nje.
Du. Wewe wabugabuga mahali wewe unamfuata tu wewe una mchana unaboa bwana kama vipi wewe tulia, anatuliza mbwembwe tu yule pale. Kwani wewe anakuzingua yule? Kama akishindwa sisi tunamvaa vile vile. Kwani yeye nani?
Yule kuzingua hawezi kwa sababu kama kuzingua angezingua mtaani sio shuleni. Sasa nachogopa mimi misala yetu kwa teacher.
Eh.
Sasa akachukua hapa akapeleka kule mwanangu inakuwa.
Mimi ndio maana kule sijaingia nimestay hapa. Wewe kamchane tu yule. Wewe unampigisha wewe tulia tulia, anatulia. Akizingua sisi tunamvaa.
Sema fresh. Mimi nitamchana.
Wewe akizingua sisi tunamchimbia tu akina Saidi Kidosho wote wale. Eh, yao uzito.
Wewe kuletea ripoti.
Eh. Wewe unaita hapa kwa habari yako danger mambo fresh.
Mimi namchana. Haina shida.
Yeah.
Mimi nimekuita hapa najua unanijua vizuri sana. Kwa hiyo nimekuja hapa nimekuja kukutia onyo. Ila kilichotokea mtaani kiishie mtaani. Sasa swala mtaani umekuja umeleta shuleni huku utakuja kukuzingua. Na hasa ripoti yako utoke hapo ndio kainue mguu wako kamwambie mwalimu mkuu watu na majanga yenu. Sasa nenda hapa kaongeze majanga afu ya kuna mimi nitakutalaliza. Mambo ya mtaani na shuleni hawezi tofauti. Sasa unakuja hapa ripoti zako za mtaani unakuja kuleta huku kama umeenda kumwambia headmaster kwa sababu shule mwanangu mimi nalinda. Sisi tushaelewana? Sasa hivi tukatoka hapa nenda kwa mkuu wa shule mkaongea mnavyojua nyenyewe hapo utakuwa mengi. Tole tole. Wewe sasa nitolee macho hapo nenda kazungumza unachokijua wewe hapo utakuwa mimi nakufanyia.
Wanatoka tu cha wanawake hichi, lakini mbona hivyo?
Mimi sitoki. Ah, sitoki bwana, kwani nakuona bwana huko?
Nini wewe?
Hamna watu huko mwenyewe.
Danger, danger.
Nini sasa? Nini bwana?
Ndio toka bwana. Wewe bwana toka, danger, toka bwana.
Nini bwana wewe, wanawake bwana wako wapi bwana? Kuna mtu bwana siku wenyewe bwana, kwani nini?
Wewe,
Wewe si leo tu bwana, wewe una nani bwana?
wewe, danger niache. Niache, niache. Danger. Mbona hivyo?
Mbona vipi bwana? Watu bwana wewe.
Nyinyi muda darasani mnakaa kuchooni, unafanya nini wewe mtoto wa kiume kwenye choo cha wasichana? Mnafanya nini? Wewe mtoto wa kiume kwenye choo cha wasichana unafanya nini muda darasani? Unashinda kukaa darasani ukajisomea? Mmekuja shule kupata mapenzi eh? Mmeletwa shule mje kusoma, mjije kupata mapenzi. Kwenye choo cha wasichana wewe mtoto wa kiume unafanya nini muda darasani? Unashinda kujisomea. Umekuja kufanya mapenzi shule? Eh? Na wahitaji wote wawili ofisini.
Mwalimu, kuna taarifa kidogo za kunishangaza, naweza nikasema, yaani taarifa za kushangaza. Kuna mwalimu, yaani sijui nisemeje sijui, kwa sababu wakati nakuja kazini nilikutana na kibaka mmoja hivi. Alijaribu kunichukulia pesa, baadhi ya pesa zangu chache mfukoni, yaani ni muuni kabisa. Yaani cha ajabu nimekuja kumuona darasani. Ni mwanafunzi wa shule hii.
Mwanafunzi wa shule hii?
Yeah.
Basi kama umemwona kanitie, tumshughulikie maana hili tatizo lishakuwa kubwa sana.